Mie jamani,
Kwa majina naitwa Hector Stefano Matonya, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mnyakongo, kata ya Nkuhungu. Leo asubuhi kutokea na msiba wa huyu ndugu yetu ambaye ametutoka, lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona kama familia ni alikuwa na dozi ya kifua kikuu, lakini changamoto yake alikuwa anakunywa pombe kali. Kwa hiyo tatizo lililotokea, alikunywa pombe kali na kula chakula chochote na akasababisha mauti yake, ambapo damu ilitoka mdomoni na puani ndio kufikia mauti wake. Anaitwa ndugu Letema Matonya. Kama mwenyekiti, tumeomba vijana wetu wasikae peke yao, kwa sababu alikuwa anaishi yeye kama yeye peke yake, hana mwenzake. Angeweza kuwa na mwenzake wa kuishi naye, labda angeweza kutoa taarifa mapema na tukaokoa maisha yake, kumpeleka hospitali haraka, lakini aliendelea kuishiwa nguvu mpaka kutoka zile damu na kufariki dunia.
Ndugu yangu Ndetema nimepanga kwake, huwa tunashirikiana, akiwa akirudi anagonga mlango, mimi nimesharudi. Sasa kuanzia jana kwenye saa 2 hivi akanitengenezea mlango, nikamwambia mlango wangu umeshika chini, akanitengenezea mlango akamaliza. Akasema nisikia nimechoka, akaenda ndani akalala. Basi usipofika usiku mkubwa sana, kama saa 8 hivi, akasema ajisikia amechoka, akawa anakohoa sana ndani kwake. Hatujafuatilia kwa sababu kifua alikuwa anakohoa mara kwa mara, hatujafuatilia. Sasa hiyo ifika asubuhi, mimi najua tu analala, ifika saa 1 anaenda zake kazini. Shangazi yake akamuona ameenda chooni. Sasa alivyorudi mimi sikumuona. Imefika saa 3, saa 4 nashangaa tena haamki. Nikabidi nikamuite shangazi yake, anakaa nyumba hiyo hapo. Kwenda kumuita shangazi yake, akaingia huko ndani, akawa anamuita Ndetema, Ndetema. Nikaona mbona huyu anamuita sana, ndio nikaingia na mimi ndani, tukamkuta yuko chini, damu zimetoka puani. Ndio hivyo tu.